La Suguti Nyambui. Mheshimiwa Waziri, kwanza nianze pia kukupa pongezi zako na shukrani kwa sababu mikoa uliyopitia uliyoyafanya tunayasikia na tunayaona. Ninaamini pia haya kutoka hapa pia tutakayozungumza hapa na tutakayokuwa tumeyaomba nafikiri tutatekeleza. Sasa mimi nina kero mbili. Kero ya kwanza ni sekta binafsi. Mimi ni mchinjaji wa nyama za ng'ombe na mbuzi. 2024 mwenyekiti wa kijiji kwa nguvu zake na ubabe wake alizuia ng'ombe wangu wawili waliokuwa wamechinjwa, nyama zikaoza kilo 100. Ng'ombe mmoja alikuwa nimenunua kwa Majura Magesa, mwingine kwa Maimukwa Hussein, kwamba eti yeye hajaniidhinishia. Na wakati tuna sekta hiyo ina maafisa mifugo wa wilaya, kijiji mpaka kata. Sasa nikapeleka hilo ombi na malalamiko yangu mpaka kwa DC, nikawa na kielelezo cha nyama. Nilikwenda pale na nyama kama kilo 2. DC akaagiza ngazi za chini zifanyiwe utekelezaji hilo zoezi langu. Mkurugenzi akaagizwa, afisa mifugo wa wilaya akaagizwa. Zoezi likafanyika, lakini mpaka sasa tangia 2024 tarehe 25 Krismasi sijalipwa hiyo thamani ya shilingi milioni 1 dhamana kama ya ng'ombe wangu walioharibika nyama zilizooza. Hilo moja. La pili,
Ni nani aliyechelewesha mpaka ikaoza?
mwenyekiti wa kijiji Sadiki Mohamed Chiguma, mwenyekiti wa kijiji alitumia ubabe wake akazuia nyama zangu zisiuzwe na leseni.
Mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti huyo? Hebu mwenyekiti sogea tuambie. Hebu mwenyekiti tuambie. Mmechelewesha ng'ombe mpaka nyama zikaoza. Hili lilikuwaje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina naitwa Sadiki Msendo Chiguma, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Suguti. Mimi nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimepokea barua kutoka kwa afisa mifugo wa kata ndugu Shahidi kwamba mtu yeyote anayetaka kwenda kumhalalisha mfugo yake kwa kwenda kuuza buchani aonyeshe kibali cha aina ya ng'ombe mwenyewe, ng'ombe mwenyewe ana afya gani. Kwa hiyo nilienda kumuuliza kibali amepeleka ofisi gani, alikuwa hajapeleka ofisi yoyote kwa sababu ya ubabe aliyoutumia. Lakini sikuzuia ng'ombe kwa sababu mashahidi hata wanakijiji wapo. Haya ni masuala ya kisiasa kwa sababu alikuwa kwenye kundi pinzani kipindi cha uchaguzi. Naomba kuwasilisha ndugu mheshimiwa.
Kwani kulikuwa na tishio? Kulikuwa na tishio la afya ya mifugo.
Tishio ni kwa sababu ya wizi unaofanyika wa ng'ombe mmoja mmoja. Kwa hiyo afisa mifugo alisema kwamba tuhakikishe kwamba ng'ombe anayekuja kuchinjwa tuone kibali amenunuliwa kutoka wapi na ana rangi gani.
Sasa kwa mfano kama hakuibiwa na nyama imeoza, mnamfanyaje aliyekuwa nayo mifugo?
Nyama haikuoza mheshimiwa.
Ilienda wapi?
Yeye anajua anachokizungumza hapa. Hata wananchi ni mashahidi.
Ehe, hebu mpe tena.
Mheshimiwa Waziri, naomba nilizungumze hili kwenye halaiki hii. Mimi ninasali umri wangu miaka 65. Nimestahili mwaka 61. Mwenyekiti anapenda kutumia mamlaka alionayo kutunyanyasa. Ndugu Majura Magesa aliniuzia ng'ombe, ndugu Memko aliniuzia ng'ombe. Afisa mifugo sha aliidhinisha ukaguzi wa kwanza na wa pili, antemortem na postmortem. Lakini yeye ghafla akajikita kwenye kitengo ambacho sio cha kwake, akakwenda kuweka pale ubavu wake na kuzuia nyama. Ushahidi upo. Mkuu wa wilaya nilikwenda na nyama, mkurugenzi aliziona nyama, afisa mifugo aliziona nyama. Sasa anapokwepa sijui ana maana gani. Hilo moja. La pili, yeye analeta mambo ya siasa. Alitamka kwamba ambaye ameninyima kura ataniona. Na kweli aliingia madarakani kwa chenga chenga tu, hakuingia kwa kupigiwa kura. Hatukumpigia kura. Aliingia kwa chenga chenga na aliyemweka madarakani ameshafukuzwa kazi. Katibu alifukuzwa kazi kwa sababu yake huyu ndugu. Kwa hiyo ninamuomba kwamba waziri mkuu, nalo liomba ombi la kwanza kwa niaba ya wananchi. Kwanza uongozi wake na baraza lake livunjwe, limwagwe chini. Tuchague upya. Sio kiongozi wetu halali huyu. Hilo la pili, huyu anatumia ardhi yetu kuuza na kugawia watu bila kutushirikisha. Ofisi ya kijiji pale amepangisha, wameweka mradi wa dhahabu, ameweka ukumbi wake wa video. Hatujui sisi tunalipwa nini wana kijiji, na ni jengo letu sisi. Bado anajikita kwenye ubabe tu na serikali yake ya kijiji. Kwa kweli tuna kero nyingi sana mwenye waziri mkuu. Labda nikatishie hapo niingie kero ya pili.
Aya, nilitaka niwaombe, naomba tusikilize, kwa sababu maamuzi ya kijiji yanatakiwa yafanywe na mkutano mkuu wa kijiji, na leo kwa sababu tuna washiriki hata wanaotoka vijiji vingine, tukichukua uamuzi akitupeleka kwenye sheria anatushinda, kwamba mkutano uliomtoa sio mkutano halali, kwa sababu leo hii tuna washiriki na kutoka vijiji vingine. Sasa namwelekeza mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya watapanga siku waje uitishwe mkutano mkuu wa kijiji proper, uwe mkutano mkuu wa kijiji peke yake cha kwenu, ili muweze kujadili hizi kero zote za kuhusu uendeshaji wa shughuli za serikali ya kijiji ya hapa. Lakini ili la ng'ombe aliyeoza na hivi na sijui limeendaendaje hilo, na lenyewe hilo nitawatuma watu wangu DSO nitafutie ukweli kuhusu jambo hili ili tuweze kuhukumu kwa haki. Kwa hiyo DSO mtafuatilia mpate ukweli wa jambo hili, kipi kilikuwa kipi, ili tuweze kuamua kwa haki. Kwa hiyo nimeipokea hoja yako, ila ile kubwa ile ya shughuli ya kijiji yenyewe ile tunamkabidhi mkuu wa mkoa, atapanga siku. Amesema mkuu wa mkoa atakuja Jumatano saa 4 asubuhi. Kwa hiyo hilo litaishia huko. Haya, tuende kwa